Ya Uasin Gishu Jonathan Bii ametishia kuwafuta kazi maafisa wote wa usalama ambao watapatikana wakifanya kazi bila sare zao. Hii ni kufuatia malalamishi ya dhuluma ambazo zimekuwa zikiripotiwa hivi karibuni na wakazi pamoja na wafanyabiashara wa kaunti hiyo. Tupate taarifa hiyo.
Yale nimesikia especially harassment. Hiyo inakuja kwangu mimi kwa sababu lazima nijue why are you harassing a hawker or a trader or a matatu man. It could be kwa sababu hiyo docket iko kwa within ya enforcement hiyo, mimi naenda kulainisha hawa watu. Na tukitaka tujue mtu ya ukweli ya kufanya kazi kwa county lazima avae uniform. Na I will be launching our uniforms. Is it this week or next week? I will be launching uniforms za county, na tunataka kubadilisha hiyo uniform yenye mnaonaga kuna uniform nyingine mkiona stress na kushika. So tunataka tutoe hiyo uniform tuweke uniform nyingine yenye ukiona unaona tu binadamu ya kawaida. Alafu pia kuna lugha ambayo haihitajiki kwa biashara ama kwa kila mtu. Hii kitu inaitwa madharau ni mbaya sana. Si mnajua hata mimi nilipitia hiyo maneno. Oh, koti moja, oh sijui nini, lakini Mungu naye ni nani? Kama si nyinyi watu hustlers kama mimi, mimi ningetokea wapi kweli jamani? So hatutakubali mtu mwenye ana deal na mfanyabiashara wa Eldoret atumie lugha chafu ama lugha ya madharau. Alafu hapa lazima tukubaliane ukweli. Mambo ya siasa ilipita. Si iliisha? Si tulikuwa wengi tulikuwa naomba kura. Sisi wote tutakongamana hapa Eldoret. Na mnataka mnishukuru.